Kama alivyotoa utangulizi, lakini cha kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika place hii muhimu kabisa kwa mustakabali wa chama chetu pamoja na wadau ambao wanatuunga mkono katika siasa zetu. Kabla sijazungumza tamko la chama, nataka nizungumze baadhi ya mambo ambayo yametokea katika uchaguzi huu na harakati zake. Sitaki kuwachosha katika haya, lakini nataka nizungumze jambo moja ambalo ni jambo la hatari sana ambalo limezungumzwa na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Humphrey Polepole. Humphrey Polepole amewaaminisha Watanzania kwamba wapinzani hawajui kusoma na kuandika, ndio maana wengi wao wamewekewa pingamizi. Mimi nataka niseme eneo hili katika njia tofauti kabisa. Ukisoma maandiko mbalimbali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuta yanajielekeza kwamba Watanzania sasa wamevuka katika lengo la kutojua kusoma na kuandika. Hizi ni taarifa mbalimbali zinazotolewa na viongozi wa serikali, na taarifa hizi zilikuwa zinaficha aibu katika taasisi mbalimbali za nje, za kimataifa na za ndani, kwamba sasa Tanzania tumepiga hatua. Kitendo cha katibu wa uenezi na itikadi wa CCM kusema wapinzani wote walioanguliwa hawajui kusoma na kuandika, anaithibitishia dunia Tanzania bado kuna wajinga wa asilimia kubwa kwa kiasi kile. Sisi kwetu kama chama ni fedheha kubwa, na tumefadheheka kwa kudhalilishwa na kiongozi mkubwa kuitangazia dunia kwamba ujinga Tanzania bado unashika kasi, kwa sababu tunapozungumza wapinzani hawawezi kujaza fomu, tunazungumzia Watanzania ambao serikali katika matamko mbalimbali inajisifia kwamba tumevuka lengo la watu ambao wamevuka katika kutokusoma na kuandika, sasa wanajua. Sasa katibu wa itikadi na uenezi anakuja kupitia siasa kueleza dunia kwamba Watanzania bado ni wajinga kwa kiwango kile alichoeleza yeye. Sisi kama chama tumefedheheshwa sana. Tunalani kauli hii kwa sababu ni kauli ya kulifedhesha taifa, lakini pia ni kauli ya kuwafedhehesha Watanzania. Na fomu moja ya mfano ya kiongozi wetu ambaye amejaza nafasi ya ugombea wa uwenyekiti wa mtaa wa Kwedigongo wilaya ya Handeni. Fomu hii ni kielelezo, imejazwa kwa ustadi mkubwa sana na imejazwa na mwandiko mzuri sana. Huyu ni mgombea ambaye wasimamizi wa uchaguzi wamemwambia hana sifa. Amejaza fomu vizuri, majina yake kama mnavyoyaona, fomu imekaa sawa kabisa, lakini Humphrey kwa maksudi kabisa anawadhalisha Watanzania, anasema hawajui kusoma na kuandika. Lakini fomu hii mnavyoona, pamoja na kujazwa kwa umahiri, hii fomu imeteuliwa ya kuwa mgombea huyu, lakini siku ya asubuhi yake ubaoni inaambiwa hana sifa. Huyu hapa mnayemuona hana sifa, amesajili, amedhaminiwa na chama, ameteuliwa na msimamizi, lakini msimamizi huyo huyo asubuhi mgombea huyu bwana Rajabu Ahmadi Mwaliko anaambiwa hana sifa ya kugombea. Kwa nini nimechukua hii fomu moja kama mfano? Nimechukua fomu moja hii kama mfano kuwaonyesha kwamba mazungumzo anayozungumza bwana Humphrey Polepole ni mazungumzo ya kisiasa ambayo hayana tija katika taifa letu. Tuseme ukweli, huu ulikuwa ni mkakati wa kutaka kuwapa nafasi upande wa chama chake cha CCM ili kiweze kupata hueni katika uchaguzi huu, lakini sio kweli, na ninajibu hili kwamba Watanzania ambao wako kwenye upinzani wanajua kusoma na kuandika, na ndio maana fomu hizi zimejazwa na baadhi ya wagombea wameteuliwa. Sasa kama hawajui kusoma na kuandika wangeteuliwaje? Jambo hili tunaomba lipuuzwe na isiwe ni ajenda, kwa sababu limetutia aibu katika taifa kuonyesha kiwango kikubwa cha Watanzania hawajui kusoma na kuandika. Lakini hilo la kwanza. Lakini la pili, Sisi kama chama tumesikiliza maoni ya wanachama wetu na Watanzania. Katika kusikiliza maoni, wagombea wetu ambao wameenguliwa na wagombea wetu ambao wanagombea tuliyazingatia sana. Lakini pia chama kikafanya vikao vya kikatiba. Tumefanya kamati ya utendaji ambayo iliongozwa na mheshimiwa mwenyekiti kabla hajakwenda Nairobi. Tukajadiliana kwa kina. Tukapima faida ya kuondoka kwenye uchaguzi. Tukapima hasara na athari zake za kuondoka kwenye uchaguzi. Lakini tumebaini nini katika mijadala yetu? Tumebaini kwamba CCM wamebeba ajenda ya kuipeleka nchi katika mfumo wa chama kimoja. Tumeonelea kwamba kitendo cha kukaa pembeni na chaguzi ni kitendo cha kuhalalisha lengo na mkakati wa Chama cha Mapinduzi kuelekea katika mfumo wa chama kimoja. Sisi kama chama cha Alliance for Democratic Change, sisi ni wazee wa changamoto. Kama mnakumbuka, katika bunge la katiba Ukawa walisusia bunge. Chama chetu tukatoa maelekezo wabunge walioko bungeni wawe ndani ya bunge wajenge hoja zenye mashiko, lakini sio kutoka ndani ya bunge. Na baada ya kutoka bungeni tukafanya ziara nchi nzima kueleza changamoto zilizokuwa kwenye katiba pendekezwa, athari zake na radha iliyomo kwenye katiba. Tumefanya hivyo kwa gharama zetu kuhakikisha Watanzania wanaelewa kilichokuwa kimependekezwa na Jaji Warioba na tume yake. Lakini mnaelewa uchaguzi wa Zanzibar, kuna chama kilikuwa na asilimia 49, sitaki nikitaji kwa sababu press hii haihitaji vyama, kikajitoa katika uchaguzi wa Zanzibar. CCM hawakujali, wakasema uchaguzi unafutwa na tunarudia. Chama kile kikasusa. Maana yake ni nini, ndugu zangu wa Tanzania? Ni kuondoa asilimia 49 katika maamuzi na kuacha asilimia 0. Mwisho wa siku sheria zinabadilishwa, wakati ungekuwa na uwezo wa kupambana nazo zisibadilishwe kwa maslahi ya Watanzania ambao wanasapoti mfumo wa vyama vingi. Leo Zanzibar wakikaa kuhusu kubadilisha katiba hawachukui dakika hata mbili, wamemaliza, kwa sababu wako chama kimoja ndani ya bunge, ndani ya baraza la wawakilishi. Tabia hiyo ya kususa imeleta athari kubwa sana katika siasa za Zanzibar. Chama chetu cha Alliance for Democratic Change kikashiriki uchaguzi ule na tukafanikiwa kupata mwakilishi kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, na akawa waziri wa kilimo, uvuvi, mifugo Mheshimiwa Hamadi, sasa hivi ni waziri wa afya wa serikali ya Zanzibar. Tunachojivunia katika nafasi ile, Zanzibar sasa wananchi wanatibiwa malaria wakiwa majumbani kwao. Hizi ni hatua kubwa baada ya kupambana na changamoto za kisiasa na kuwemo ndani ya serikali na kupata nafasi. Kwa hiyo kwa kujifunza huko tukaona kususia chaguzi na kukaa nje ya mifumo ni kuhatarisha usalama wa demokrasia. Diana kimsingi kwamba mwaka 2014 tulisimamisha wagombea katika maeneo ya Tanga, Mara, Lindi, Dodoma na Kigoma, mikoa mitano tu. Uchaguzi wa mwaka 2019 tumesimamisha wagombea Tanga, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Kigoma, Manyara, Tabora, Morogoro na Pwani, mikoa 10. Kwa udogo wetu sisi kwetu ni hatua kubwa sana. Sasa hatua hii tuliyopiga, baadhi ya wagombea wameondolewa, baadhi ya wagombea wapo. Tukaona fursa iliyopo, midamu tumevuka lengo la mwaka 2014, kwa upande wetu kama taasisi ya kisiasa hatujaathirika. Figisu zote mnazoziona kwa udogo wetu katika level ya chama chetu, kwa wagombea tuliowapeleka wakagombee, waliorejesha fomu na waliorudishwa, ADC haijaathirika na mfumo, kwa sababu wagombea wa mwaka 2014 ni zaidi ya wagombea wa mwaka 2019. Sasa sababu ya kuambia hao wasiwemo kwenye uchaguzi kilojiki inakujaje? Tukaamua kama taasisi kwamba wagombea hawa waende kwenye uchaguzi. Changamoto haziishi duniani.
Na unapopata changamoto ukapambana, ndio unaonekana namna ya uongozi wako. Unapopata changamoto ukazikimbia, ndipo unapoweza kujipima una uwezo wa kuwa kiongozi katika chama chako. Mfano mdogo, unaposema unaondoka kwa sababu ya figisi zilizofanywa na wasimamizi wa uchaguzi 2015, unajua watakuja na wamepoa hawa. Wanaweza wakafeka tu wabunge wote, madiwani wote, wakawapima upepo. Mnasema tena tunaondoka, wamepita, hawajali. Tunakwenda kupambana katika maeneo yaliyobaki, na tuwahakikishie maeneo yaliyobaki tutapeleka nguvu kubwa sana. Tumejipanga sana, kuna timu ya vijana ambao tunawapeleka, na Mwenyezi Mungu akipenda tarehe 25 tukirudi tunaweza tukaambia tumefanikiwa kupata mitaa kadhaa, vijiji kadhaa na vitongoji kadhaa, kwa sababu ndio lengo la chama cha siasa. Lakini ukiangalia katiba ya chama, katika madhumuni ya katiba, dhumuni letu la kwanza ni kushika dola kwa njia halali za kidemokrasia. Hili ni dhumuni la kwanza katika katiba. Sasa unapokwenda nje ya katiba, hata ukiwa kiongozi wa nchi huwezi kufuata katiba yako. Na sisi kama ADC tunaamini hakuna njia mbadala ya kufikia malengo ya kisiasa kiuongozi zaidi ya kupita kwenye uchaguzi. Otherwise ukijitoa uwe na njia nyingine ya kufikia malengo yako. Kwa sisi ADC, kwa sababu hatuna, ndio maana tunabaki katika changamoto ili tuweze kupambana na changamoto zilizopo. Mwisho wa siku tukiwaita, tunaelezea safari yetu mwisho ilikuwaje. Hatuwezi kuelezea safari njiani kwa kuogopa changamoto kwamba hata hao waliobaki watashinda. Kwa nini wote usiende field? Huyu alikuwa mgombea wenyekiti Mbagala, akawa ana nguvu za kutosha. Kaka zake wakapeleka barua kwa msimamizi, muondoeni nani Hadija, muondoeni Asha atashinda. Msimamizi akawa ni pingamizi kwamba ndugu zake wamesema tumuondoe, kwa hiyo hana sifa. Huyu hapa. Lakini hatukuvimba, hatukuvimba. Tunapambana na changamoto yake. Na kuwaje familia iandike barua, msimamizi akaona ni pingamizi? Tunakwendaje kupambana na hii changamoto? Hatuwezi kusema kwenye uchaguzi hatupo. Huyu hapa amejaza fomu vizuri, akarudisha vizuri, akateuliwa vizuri, kaka zake wakaandika barua, muondoeni Asha atashinda, sisi familia hatutaki. Huyu hapa akaondolewa. Sasa changamoto kama hizo huwezi ukazikabili ukiwa nje ya mchezo, unazikabili ukiwa ndani ya mchezo. Hatujui modo ya matokeo itakuwaje, hatuwezi kuyatabiri saizi. Sisi ADC tunakwenda kuyaona, watatangaza wakiwa majumbani mwao, watatangaza ofisini, watatangazia polisi. Tukirudi tunasema jamani, sisi tumefika mwisho wa mchezo. Matokeo ya uchaguzi wameyatangazia nyumbani kwao. Tunaitisha mjadala wa kitaifa kuzungumzia mfumo wa demokrasia. Saizi umetoka, unajua wangapi wanakuunga mkono katika kutoka kwako? Na sisi hatuongozwi na pressure za watu, tunaongozwa na misingi tuliyojiwekea katika chama. Pressure za watu ni nyingi. ADC kwa nini hamtoki? Tunamuuliza tunatoka kwenye nini? Si kwenye uchaguzi. Wewe utusaidia kutafuta wagombea. Wagombea tumetafuta wenyewe, gharama tumefanya wenyewe, wamejaza fomu wenyewe, halafu kwa kukasirika wewe unataka na sisi tujitoe. Sisi hatufuati mkumbo. Sisi ni watu wa kupambana na changamoto. Na mkiangalia ADC iko tofauti sana. Nimepigiwa simu sana na viongozi wa vyama. Urafiki unakuja kwenye matatizo. Simu ilipigwa sana wiki hii. Do, unafanya press Jumamosi kuna nini? Nikamwambia sisi tunafanya press kwa matakwa yale tuliyojadiliana. Kwa nini urafiki unakuja kwenye matatizo? Vyama vya siasa havina ajenda moja. Kila mtu ana ajenda yake. Hili ndio tatizo linalotukabili. Kwa nini kabla ya matamko viongozi wa kitaifa wa vyama wasiitane kutengeneza ajenda kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa?
Unataka ukae kwako utoe tamko halafu na mimi niige tamko lako. Hatuwezi kwenda hivyo kama taasisi ya kisiasa. Hii ni taasisi ina katiba, ina kanuni, ina miongozo yake. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tumekuiteni kukufahamisheni pamoja na matatizo tuliyokumbana nayo, sio madogo, kwa sababu tuliamini safari tungekuwa na wagombea wengi kuliko mwaka uliopita, lakini haikuwa hivyo. Je, tunajiondoaje? Tuna mgombea hapa, mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu anaambiwa anaishi Pugu Magengeni, wakati ana nyumba nyuma ya Lozana, nyuma ya hiyo nyumba hapa, na namba ya nyumba kwenye pingamizi tumeweka, lakini kwa sababu ya woga huyu bwana tumekata rufaa, kamati ya rufaa, mpaka sasa tunazungumza hata majibu hakuna. Lakini tumekaa naye, tumezungumza naye, anasema najipanga na chaguzi zijazo. Hiyo ndiyo siasa. Siasa ndugu zangu ina maumivu wakati mwingine. Siasa usifikirie vile unavyofikiria ndivyo ilivyo. Na watawala wanapanga namna nzuri ya kubaki, na sisi wapinzani tunatakiwa tupange namna nzuri ya kuweza kufanya nao siasa. Kinyume na hapo, kwa tabia hizi za kujichomoa, maana yake siku CCM itabaki peke yake katika chaguzi. Sisi tunawaambia nyie waandishi wa habari, wekeni rekodi hizi. CCM wafanye figisu wanazotaka, wakitubakishia hata ni diwani mmoja, sisi tunaingia kwenye uchaguzi. Iliyobaki tunaigeuza kuwa ni 100%. Amebaki mgombea mmoja, tunamrudisha kwenye 100%. Amebaki wawili, tunarudisha kwenye asilimia. Tukishinda wawili au mmoja katika wanne, sisi tumeshinda kwa 50%. Kwa sababu tumeondolewa wagombea wote waliobaki, tunawaleta kwenye asilimia. Mwisho wa siku tukizungumza lugha tunaelewana. Sisi sio chama cha kujitoa kwenye chaguzi, ni chama cha kupambana kwenye chaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwafahamishe hayo ili na nyie muweze kuona. Kwanza tumeanza na kauli ya mheshimiwa aliyosema watu hawajui kusoma na kuandika. Tumemwonyesha kwamba tunajua vizuri. Na hii ni kauli ambayo imelifezesha taifa. Asilimia kubwa sana wale walioondolewa kwa sababu ya sababu hizo. Maana yake taifa hili limekuwa na wajinga wengi. Baada ya kuyasema hayo, sitaki niwachoshe, mambo yako mengi. Mimi nimemaliza, na kama kuna mwenye maswali tunakaribisha, lakini tamko letu la chama cha Alliance for Democratic Change ni kwamba chama chetu kinakwenda kwenye uchaguzi kwenda kupambana na CCM sehemu zilizopo. Na nitoe mwito kwa wananchi ambao wamejiandikisha kuanzia Dar es Salaam. Hapa Buguruni tuna wagombea wawili. Mheshimiwa Rais ambaye anaitwa Mbashir ni mgombea wa nafasi ya ujumbe hapa, maana hapa tumebakishiwa wajumbe wawili. Mwenyekiti na wajumbe wawili wameondoka, wajumbe wawili wamerudishwa. Tunagombea wajumbe nafasi mbili hapa, Mheshimiwa Ngubi na Mheshimiwa Rais. Rais jina lako nani ile lingine? Shabani Mbashir anagombea ujumbe wa mtaa. Tunaomba Watanzania walioko Buguruni wakapige kura. Lakini sehemu zote mikoani ambao kuna wagombea wa ADC, tunao Kilombero, tunao Rorya, tunao Tanga, tunao Lindi, tunao maeneo mengi ambao wapo wanagombea, na mkitaka tutawapa, kwa sababu kuna kasumba moja imejitokeza kwenye mitandao, wanaandika vyama vilivyojitoa afu wanasema hii ni asilimia fulani, asilimia fulani, na hii 25 imejitoa. Naomba mfanye utafiti, vyama vyenye wagombea ambao vimejitoa ni vingapi? Vingine havina hata mgombea, vinasema vimejitoa. Nyie waandishi mna jukumu la kuelimisha umma kwamba wengine wamekimbia vivuli vyao, sio kwamba wamejitoa reality. Sisi kama tungejitoa tungewaeleza wagombea ambao tunao wagombea, na sasa hivi pia mkihitaji tunawaeleza wagombea ambao tunao, kwa sababu wamejaza fomu. Wengi utaelezwa hapa kwa sababu viongozi wapo na data zipo. Wakati wa maswali na majibu mtapewa tu, wala msipate shida. Kwa hiyo kuna vyama wanasema na sisi tumejitoa, lakini uhalisia nendeni mkawaulize wagombea hao ambao mmejitoa wako eneo gani na eneo gani, kuliko kujaza wingi wa kujitoa au kujaza wingi wa kushiriki, huku reality ni kwamba hawana wagombea, lakini mtu anataja kwamba amegombea. Sisi tuna wagombea na mimi nitawataja hapa. Kamishna niletee kitabu cha majina ya wagombea na mimi ninayo baadhi, na huyu anao baadhi, tutawasomea ili mjue ADC wagombea wake wako wapi na waliotolewa na usimamizi wa uchaguzi wako wapi na sasa wanakwenda kushiriki wapi, ili sisi tusiwe miongoni mwa hawa wanaoambiwa wanashiriki wapi. Sisi tunashiriki, tunao wajumbe, tunashiriki, tunao wenyeviti. Kwa mfano wilaya ya Rorya, kwa sababu umeliuliza, Wilaya ya Rorya ina wagombea wanne wenyekiti, wenye viti wa vitongoji 8, halafu ina wajumbe wa halmashauri ya kijiji 158 wilaya ya Rorya. Tanga tumebakisha katika kata moja ya Mabanda ambayo ina wagombea watano. Tumebahatisha kurudishiwa mgombea mmoja ambaye hana wajumbe katika wagombea serikali 5. Anaitwa Nuru Athmani Mdoe. Tunataka mkipiga simu mnawakuta yeye anagombea uwenyekiti wa mtaa wa Bagamoyo. Lakini ukienda wilaya ya Kiteto tuna wagombea wa nafasi za uwenyekiti nafasi 20 na wajumbe wao 25 25. Ukifanya hesabu utajua kwamba wenye viti 20 na serikali zile 24 24 unapata wananchi wangapi waliojaza fomu za kugombea nafasi hizo za uwenyekiti.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll